Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mkate wa msanif ambao ni mkate wa nyama, ni chakula cha pembeni, na tutaanza kufanya unga. Tunatumia unga wa atta, yani unga wa brown, maji, chumvi, yai, mafuta na baking soda, na pembeni na kikombe changu na vijiko ambavyo nilotumia kupimia. Kwa hivyo hapa nimetia unga wangu wa atta, yani unga wa brown, na chumvi na baking soda, alafu tutatia na yai, na hapo pembeni na maji vikombe 2.5. Kwa hivyo nitaanza na vikombe 2 mwanzo. Na huu mkate kwetu sisi kinyumbani, hii recipe ameniletea mamangu, nimempigia simu, nimemwambia niletee recipe. Yeye hasa anapenda kutumia unga wa brown, hapendi unga mweupe. Kwa hivyo vyakula vingi anapenda kutumia unga wa brown, na sisi tumezoea kula vitu vya vyakula vya unga wa brown, lakini unaweza kufanyia unga mweupe au unaweza kuchanganya, inategemea mwenyewe utapendelea vipi. Okay? Kwa hivyo utachanganya vizuri kutoa madonge madonge. Kwa hivyo mimi hapa naanza tena, naongeza maji, na mafuta nilotumia ni mafuta ya vegetable, yani ya mboga, lakini unaweza kutumia mafuta yoyote ambayo yalikuwa hayana harufu wala hayana ladha sana, yani kama mafuta ya sunflower au mafuta ya olive oil yale extra virgin ambayo hayana harufu sana, unaweza kutumia mafuta kama hayo. Okay? Kwa hivyo na unga huu unataka uwe mwepesi, yani kama uko unafanya mkate wa gole, mkate wa maji. Okay, kama mkate wa maji uwe mwepesi, usiwe mzito sana. Okay, kwa sababu huu unga wa atta unachukua muda kidogo kuiva, na kama utatumia unga mweupe au utachanganya, hutohitaji maji mengi sana kama hivi. Kwa hivyo lazima utizame kiasi chako utakachopenda. Okay, sasa hivi tayari unga mwepesi kama hivi, halafu utaufunika, utaweka pembeni kiasi masaa 2.5 au mpaka masaa 3 ili unga wako utulie vizuri. Okay, sasa hivi tunaanza na matayarisho ya nyama. Mimi hapa natumia nyama ya ng'ombe na kitunguu cheupe, chumvi, pilipili manga, unga wa bizari nzima, unga wa giligilani na mdalasini wa unga. Okay. Kwa hivyo naanza na vitunguu na viungo vyote nilivyotia humu ni binafsi yangu mimi nimependelea hivyo. Sio lazima upike nyama yako kama hivi, unaweza kutia viungo vyovyote utakavyopenda. Okay, kwa hivyo mimi nimetia vitunguu kidogo, hutaki viwe rangi ya brown. Kwa hivyo nimetia unga wa giligilani, pilipili manga na unga wa bizari nzima, mdalasini, chumvi. Okay, takaanga kidogo, na kama nilivyosema sio lazima ukaange kama hii, yani viungo hivi. Na pia unaweza kutumia nyama, unajua ni unaichambua shredded. Okay, hapo nimetia kitunguu thom na tangawizi mbichi iliyosagwa. Okay, unaweza kutumia nyama ya kuchambua chambua, yani shredded. Unaweza kutumia nyama ya kuku, unaweza kutumia nyama ya ng'ombe. Kama kitu chochote kimebakia, mimi mara nyingi napenda kufanya kitu kimebakia, kama vile umemchoma kuku au umemchemsha amebakia, unaweza kumfanyia kitu kama hichi. Okay? Kwa hivyo nimetia na nyama hapo, nitaacha ipikike vizuri na ipoe. Okay, ukimaliza kupika utaiacha ipoe. Kisha kupoa, utaanza kujitayarisha kufanya mikate yetu. Unaweza kutumia chuma kama hichi ukafanya midogo midogo, au unaweza ukatumia chuma kama hichi ukafanya mikubwa. Mimi napenda kutumia chuma kama hichi cha pancake ambacho ni kinafanya rahisi na kwa haraka na vinakuwa vote size moja. Okay? Kwa hapo utatia mafuta hapa kidogo, na moto usiwe mkali, uwe kiasi tu. Utaanza kutia unga kwa sababu unataka viive chini. Kwa hivyo ukiweka moto mkali kama kawaida vyakula vinakuwa vinaiva nje na haviivi ndani, na huu unga wa brown unachukua muda pia kuiva. Okay, kabla unga haujakauka Utaweka nyama yako kama ni nyama au ni kuku, utaweka hapo juu kama hivyo. Na okay, halafu tutatia unga mwingine juu, yani kufungia, kwa sababu hii mikate baadaye tutaikaanga. Kwa hivyo hutaki ile nyama yako au chochote utakakuwa umetia kitoke nje. Na hii mikate unaweza kuifanya yani kabla, kama unataka kupika jioni unaweza ukaanza tangu asubuhi ukatengeneza, ukimaliza unaweza kuweka kwenye friji kama uko sehemu ya joto. Na pia unaweza kupika hivi baadaye yani ukisha kupoa ukaifunika vizuri, utaitia ndani ya freezer, alafu unaweza kuchoma siku yoyote mwenyewe uko unataka. Yani ni kitu cha kupika anyway. Okay, kisha kuiva kidogo, kisha kuanza kukauka kauka kidogo, utageuza upande wa pili. Okay. Na kisha geuza upande wa pili, utapika na huku kiasi dakika 3-4 hivi, ili unga pia ukauke wa juu. Na kwa recipe hii niliyotoa ya unga vikombe 2, mamangu ameniambia yeye kapata 20, huwa anapata 20. Lakini kwa mimi hichi chuma changu kikubwa kidogo nimepata 16. Yaani nimefanya mara tatu kuhakikisha nimepata 16 kamili. Na nyama haibaki, yani kila kitu kinakuwa sawa sawa. Okay. Unaona sasa hivi mikate tayari, tutaanza kuikaanga. Mafuta hapa nimetia, yakisha kupata moto kiasi, moto wa kiasi pia utaanza kukaanga hivyo hivyo kiasi dakika 3 kila upande. Na nimepeleleza, ukifanya kwa unga huu wa brown, yani au wa atta, havishiki mafuta sana kama ukifanya unga mweupe. Kwa hivyo kwa wale wanaotaka kutahadhari, itakuwa bora kufanya kwa unga wa brown. Okay, alafu tageuza upande wa pili, tapika pia kiasi dakika 3-4. Sasa hivi kutoa. Na msanif ni chakula cha pembeni, lakini pia unaweza kulia, yani kunywea chai pengine, au chakula cha kuanzia utakavyopenda. Okay, sasa hivi tayari tutaanza kutia kwenye sahani. Na chakula hichi cha msanif si sana watu kula kimoto, yani kwa vile unapika mapema inakuwa ni kitu cha unakula kwa, yani sio baridi, lakini sio ile moto kama vyakula vingine. Na unaweza ukalia unachotaka. Mimi napenda kupamba pamba kidogo, kwa sababu unajua chakula unakichukulia muda mrefu kukipika, halafu unakitia tu kwenye sahani na hata ukipambi inakuwa yani kama ukiheshimu kile chakula chako unavyohisi mimi. Maana umechukua time, kwa hivyo kipambe chakula kionekane kizuri hata kama uko mwenyewe. Mimi hata niko mwenyewe peke yangu na watoto, sio lazima niwe na mgeni kufanya chakula kipendeze. Na hasa watoto, kama ukitia mboga mboga hivi saa nyingine huwa hawapendi, lakini wakiona chakula kimepambwa vizuri kinavutia, wanatamani pia na wao wakionje. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana ninavyohisi mimi kwangu mimi binafsi, lakini kama hupendi au hutaki au huna time, hayo mengine tena. Okay, kwa hivyo hapo nimetia matango na radish na green salad. Yani ni kitu simple lakini kinapendeza. Okay, tutatia na pilipili boga nyekundu. Haya, asanteni sana kwa mpishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na recipe iko page hii hapa na itakuwepo pia chini kwenye description box. Asanteni.